Bada'atu bilbasmala lianna sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yaqul kullu shay'in alladhi la yabda'u fihi bilbasmala fahuwa abtul am aqta. Tunarejea tena baada ya kipindi kirefu cha safari ya Dar es Salaam kwenye matibabu na alhamdulillah kwenye ujenzi wa madrasa kule Dar es Salaam eneo la Vikindu. Tunajenga madaris mawili kwa ajili ya kuendeleza elimu ya dini. Mtume anasema jambo lolote ukitaka kufanya basi anza kwa bismillahi. Utamaduni ambao umepotea, tukila hatuli kwa bismillahi. Tukianza jambo lolote, hata kunyoa nywele kumnyoa mtu, hata kusuka kumsuka mtu, wazee wetu walidumu katika bismillahi. Na alhamdulillah, shekhe wangu alipokuwa akinisomesha katika darsa zake katika kitabu maana sisi ni vitukuu vya Shekhe Hassan bin Amiri Ashirazi, Shekhe Ali bin Abdallah Salala akinifundisha kitabu kikiitwa Tiriyaku Nafiu min al-A'ma, ndipo tulipopata fadhila za basmala. Basmala nini? Basmala ni bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo tunaurudisha umma katika hili neno bismillah. Wazee wetu hata akiangusha kitu atasema alhamdulillah, au atamtaja Mtume, au atasema bismillahi. Haiingii katika kuingia chooni tu. Sasa ndugu zangu, baada ya kupotea kwa muda mrefu, watu wengi wamekuwa wakiniulizia na kunifuatilia kwamba bwana, imekuwaje sasa hatupati darsa zako? Baadhi ya watu duniani wananufaika na baadhi ya wengine ndo kama yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia. Hakuna mtu atakayekuwa na manufaa kwa watu wote. Unaweza ukawasaidia watu wengine wakakulani kwa msaada wako, na unaweza kuwasaidia watu wengine wakakushukuru kwa msaada wako. Kwa hiyo darsa yetu ya leo tunaianza rasmi kwa kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba vitu viwili viwili, akaumba kitu kimoja kimoja, akaumba vitu vitatu, akaumba vitu vingi. Nilikaa na msomi mmoja mwenye PhD kama rafiki yangu, tulisoma naye zamani, akanambia, bwana, hebu tufanye mjadala kati ya mimi na wewe, lakini sio mjadala wa kujaza watu, mjadala wa kubishana, tuelimishane, tufanye short debating. Mimi ninapinga kwamba Mungu hamna, we unasemaje? Nikamwambia alhamdulillah, rafiki yangu yeye Mkristo ana PhD sasa hivi padri huko, hali yake nzuri kuliko ya kwangu, na magari ya kutembelea mane sijui matano, alhamdulillah. Kwa hiyo tulipokuwa katika debating hiyo, mwisho aliniambia, akanambia, bwana, habari hizi naomba ziwe kati ya mie na wewe, isije kuwa tena unakwenda kurusha huko, oh, nimenani, kama utarusha basi usitaje jina langu. Nikamwambia vizuri. Akanambia nithibitishie uwepo wa Mungu. Mimi nasema hii dini ya Kiislamu ni dini iliyoletwa na Waarabu, na nyinyi mmefata wao Waarabu, mnakuwa watumwa wa Waarabu. Nikamwambia vizuri, alhamdulillah, ni kweli hayo unayoyasema, wala hujakosea hata moja, lakini nataka nikuelimishe uelimike, na kwa sababu we rafiki yangu tumesoma pamoja, mwenzangu ukaendelea mpaka kwenye ma PhD huko, Nataka kukwambia kwamba Mungu yupo. Jambo la kwanza, hao Waarabu ambao unasema wametuletea dini, ni kweli wametuletea dini, lakini kitu chochote cha kupewa kikiwa kizuri, basi sisi tunachukua. Hata wewe mbona unawafata Waarabu? Kabla ya mie na Qur'ani, wewe unawafata Waarabu, unawakataa baadhi ya sehemu na baadhi ya sehemu unawakubali, na inawezekana unawakubali lakini we mwenyewe hujui. Akanambia mimi siwafati Waarabu. Nikamwambia vizuri, katika kitabu kitukufu cha Qur'ani Mwenyezi Mungu sisi ametuambia, ya ayuhan nasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arrafu inna akramakum indallahi atqakum. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi, kwa tafsiri nyepesi anasema, enyi watu, hakika nimekuumbeni waume na wake na nikawajalia kuwa mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, si kwa lingine lolote, ili muweze kutambuana. Sasa aliye mbora mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule anayemuogopa Mungu na anayemheshimu Mungu. Mimi nasema, we unasema, wao ndo wamekuja kutufahamisha habari ya Mungu. Sasa nataka nikuweke wazi, alafu we utatengeneza na wewe hoja zako za kupinga kwamba Mungu hakuna. Kwanza, nchi kama Tanzania ina makabila 120. Tukitaka tuzungumze kwa kuelewana, tutumie lugha gani? Jambo langu la kwanza hilo. Kwa hiyo kukusanyika kwa makabila yote kulikosa lugha ya kuzungumza. Tuseme Kihehe, tuseme Kinyamwezi, tuseme Kigogo, tuseme Kihaya ili tuelewane, tuseme Kinyakyusa, tuseme Kizaramu. Hatuwezi kuelewana. Mimi Mnyamwezi, Mzaramu akija, ili tufanye biashara, ili tuzungumze, tuzungumze lugha gani? Ikapitishwa kwamba tutasema Kiswahili. Haikuwekwa kwenye katiba, baadaye ndio ilikuja kuwekwa kwenye katiba. Kiswahili ni nini? Kiswahili ni neno la Kiarabu. Waarabu walipokuwa wanashindwa kutamka maneno, wao wakasema kuwaambia Waswahili kwamba sahil, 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 fanya wepesi wa mazungumzo yako. Ndio maana utaona hata Kiswahili cha Tanzania, cha Uganda, cha Burundi, cha Kenya, utamjua huyu Mkenya kwa Kiswahili tu. Yeye anasema nakwenda kwa soko, sisi tunasema tunaenda sokoni. Kwa hiyo unaona tayari. Kwa hiyo hata wewe unawatumia hao Waarabu waliokuja huku wakauleta Uislamu na wakaleta utaratibu mzima wa wewe pia kuwafata. Haya, ninakupeleka tuanze asubuhi mpaka jioni. Kukicha asubuhi tukikutana mie na wewe, jambo la kwanza ambalo tutasalimiana ni habari za asubuhi, au salama au kheri. Achana na hizi zilizokuja juzi tu, tumsifu Yesu Kristo. Hapa Yesu anasifiwa, sio salamu hii. Kwa hiyo ukisema habari ni neno la Kiarabu. Hakuna Mswahili, hakuna Mdigo wala Mpare wala Mnyakyusa aliye na neno hili. Neno hili wameleta Waarabu. Kwa hiyo hata wewe unawafata Waarabu kwa kusema neno habari. Asubuhi ni neno la Kiarabu. Salama ni neno la Kiarabu. Salam ni neno la Kiarabu. Paka hali, hali yako, iye yako ndo si neno la Kiarabu. Kwa hiyo hata wewe kumbe unawafata Waarabu, unawakataa kwenye kitabu, lakini upande mwingine unawakubali. Lugha ya Kiswahili asilimia karibuni 60 mpaka 80 ni maneno ya Kiarabu. Sasa ndugu yangu, tuendelee na mjadala wetu kwa.
Kwa nini nasema kwamba Waarabu wameleta? Ni sahihi, wameleta na tunakubali. Hata wewe ambaye ni Mkristo, bila maneno ya Kiarabu huwezi kusema Kiswahili vizuri. Ndugu yangu, la pili, hawa Waarabu ambao walikuja huku wakatuletea dini ambayo tunalaumiwa tunawafata Waarabu. Tunawafata Waarabu walikuja na jambo la uhakika, jambo la sawasawa, jambo la Qur'ani, jambo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaratibu uliokuwepo kwa mfano hapa sisi kwetu Tabora na Wanyamwezi, dasturi zilizokuwepo za watu wa Tabora, akifa mtemi, maana yake mfalme amekufa, wanachukuliwa mabinti wawili ama watatu, linachimbwa shimo la duara, wanatangulizwa chini, alafu ndiyo inachukuliwa maiti ya mtemi, anapelekewa kule chini, wale mabinti wanambeba, kisha wanaanza kufukia. Wale mabinti watakufa kwa kufukiliwa, kwamba mtemi asiwekwe kwenye ardhi. Wamekuja Waarabu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mafundisho yake, wamekuja kutuambia kwamba jambo hili sio, msifanye hivi, pana Mungu. Hawa wana haki yao na maiti ana haki yake. Haki ya maiti ni udongo, haki ya hawa ni kuishi. Sasa wewe kama jamaa yangu, baba yako au baba yangu akifa, tuwaijie mabinti kwako wambebe, tumfukie pamoja. Na serikali ikakubaliana na hilo kwamba ni kweli hatuna utamaduni sisi wa kuwakataza mabinti wa kike. Na halikuanzia hapa, limeanzia kule kule Maka alikozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kawakuta Waarabu akizaliwa mtoto wa kike anafukiliwa, anazikwa akiwa hai. Alipokuja Mtume akasema, nimetumwa na Mungu kwamba habari hii ya kumfukia mtu akiwa hai haikubaliki. Na wao walikuwa na mila gani? Ni kwamba mila yao ilikuwa kuzaa mtoto wa kike ni mkosi na ni nuksi na ni balaa. Sasa ingelikuwa wanafukiwa, Samia leo angekuwa rais wa nchi. Maana mtoto wa kike alipozaliwa tu ina maana angefukiliwa, kungelikuwa hakuna mtu kama yeye. Lakini si yeye tu, kina Bititi binti Muhammad na wengine wengi. Hiyo hoja yangu ya pili. Hoja ya tatu, wazee wetu hawakuwa na taaluma yoyote ya kiwanda wala kuwa na viwanda. Walikuwa wanafunika majani mbele, wake kwa waume. Kwa hiyo huku kwetu Afrika hakukuwa na nguo. Wale Waarabu walipokuja wakasema hapana, na wazungu pamoja baadaye walipokuja, haiwezekani, nyinyi ni binadamu, hamwezi kutembea kama mbwa au kifaru kwamba mnatembea uchi, lazima mvae. Ndio wakatuletea nguo tukawa tunavaa. Nitajie wewe katika historia ya nchi hii, ni kabila gani kwao kuna kiwanda na ni kabila gani la kutengeneza nguo na nguo hiyo ni ya aina gani? Akaambia, la, ndugu yangu, kwa hili kidogo kwa haya matatu kiasi fulani yananiingia akilini. Nikaambia hata kulima, wanasema tutalima. Sisi hatuna viwanda vya chuma huku wala hatujui kutengeneza chuma. Walipokuja Waarabu na baadaye wazungu ndo walikuja na vyuma, tukapata majembe. Leo hii tunalima alafu tunajisifu. Mpaka mbegu tulikuwa hatuna asili ya mbegu nyingine ya vyakula kama mihogo na vitu vingine, basi ni hivyo. Kwa hiyo kuwafata watu kwenye jambo la kheri, tena jambo la kutuelekeza habari ya Mungu na Mtume, na ambalo tunaona kabisa kuna manufaa, ni haki yetu na ni haki yenu. Lakini katika elimu Wao walituletea elimu. Kila watu walikuwa na tabia zao. Wahaya walikuwa na tabia zao, Wachaga na tabia zao, na elimu walizokuwa wakichukua. Mumwite mtu yoyote Mwafrika akwambie elimu ameitoa wapi, lazima ameitoa kwa Waarabu au ameitoa kwa Wazungu. Na ikhtilafu iliyopo ni kwamba wazungu walipokuja wakatuona sisi ndo hatuna akili hata kidogo. Wao wakatufundisha uongo ambao unaendelea mpaka leo, na wewe unaukubali uongo wa wazungu katika elimu. Hesabu inaanza namba 1, 2, 3, 4, 5, 6 mpaka matilioni huko, mabilioni, mafilioni, ndo hesabu. Lakini walipotengeneza saa wakatuambia hapana, hesabu haiendi hivyo. 7 ndo 1, 8 2, 9 3, 3 9. Na dunia nzima mfumo huo tumeukubali wa kusema uongo. Saa moja haihesabiki kuwa ni saa moja, inahesabika kuwa ni saa 7. Saa 4 inahesabika kuwa ni saa 10. Mimi ninayesema na wewe tumewafata wazungu katika uongo. Haya, wazungu wanachokiandika na ukiambiwa usome ni uongo. Uongo kivipi? Wao wanasema one ni moja, lakini wakiandika ubaoni hawaandiki one, wanaandika O N E, maana yake one. Lakini we ukiambiwa soma pale unasema one. Mbona pameandikwa one? National, unaambiwa soma hapo National Assemblies kwa mfano, lakini yaliyoandikwa sio national, ni nationali. Ila kwenye kusema unaambiwa tofauti na Qur'ani. Ikiandika kul unasema hivyo hivyo kul. Sasa angalia hapa kwanza tu haki ya Waarabu na uongo wa wazungu. Kwa hiyo ule uongo umetuvaa. Benki ukienda pameandikwa pale, utatembea Tanzania nzima hakuna mahala pameandikwa benki kwa B E N E, utakuta wameandika B A N K, maana yake bank. Basi na posta hivyo hivyo utakuta posta, lakini wao wameandika poste. Sasa angalia walivyotuchezea wazungu na mila na desturi zao. Ndio maana sisi Waislamu tumeona kwamba hawa wazungu wamekuja, Biblia yenyewe imezungumza vitu tofauti na wao tofauti, mpaka maneno yao na namba zao ni feki. Waarabu wamekuja katika usahihi. Baada ya mazungumzo hayo, akaniambia kwamba bwana, tuakhirishe, insha Allah tutakuja kuzungumza siku nyingine. Lakini bado tuna wajinga wengine mpaka leo hii. Anasema mimi sikubali utumwa, nafata mila na desturi za babu zangu. Alafu akimaliza anaanza kusema Kiingereza. Babu yako Mwingereza? Ukimuuliza jina lako nani, hasemi Maganga wala Kalumanzira, anasema mi Joseph. Umelitoa wapi babu yako na Joseph wapi na wapi? Kwa hiyo ni utumwa ndani ya utumwa, lakini mambo haya yanataka ujuzi na wengine hawajui mpaka waelimishwe, na wako ambao wakielimishwa hakubali. We Mwakafyale ndo jina la kwenu. Haya, nikikwambia nitajie babu zako watano, husubutu, utasema Josefu, James, Edwardi. Hata ukiwa Muislamu nikikwambia nitajie, kama mimi Mnyamwezi nikiambiwa taja babu zako watano, natakiwa niseme Bundala, Maganga, Kasanso, basi ndo nitaje hayo majina, lakini utasikia ninajinasibu kabisa kwamba mimi Zaidi bin Makubuli bin Zaidi bin Jaden. Unaona majina yote ya Kiarabu, Asili yangu iko wapi? Na nikamwambia tukitaka kujadiliana kila mtu azungumze lugha yake, kama majadiliano yatakuwepo. Utaanza kusema Kiingereza na mimi nitasema Kiarabu, tayari ni watumwa. Sasa kuna kukubali na kuna kukataa. Unaweza ukakataa kwa maneno, lakini kwa vitendo ukawa umekubali. Sasa lengo la maudhui hii ni nini? Watu wengi wamekuwa wanaibuka sasa kwamba hakuna Mungu, hakuna Mungu, hakuna Mungu. Nikamwambia mjadala wetu kweli umekomea hapa, siku nyingine insha Allah tutaongea zaidi juu ya hili. Sasa leo maudhui nitaikata kidogo, alafu tutaendelea insha Allah katika klipu ijayo. Lengo la madhumuni ya darsa hii ya leo ni nini? Lengo na madhumuni, hao Waarabu tunaoambiwa sisi tunawafata kwa sababu wamekuja kufanya vizuri. Biblia inasema hivi, asiyefanya kazi na asile. Ndo walioleta, na maneno hayo yako katika Biblia, maneno ya Yesu Kristo. Uislamu unasema hapana, wako ambao hawatakiwi kufanya kazi na wanatakiwa wale. Sasa tutaona hapa uzuri uende sehemu gani. Walipokuja wakaja tukwambia kwamba kuna mtume anaitwa Muhammadi ibn Abdillahi salawatullahi wasalamuhu alaihi. Anasemaje? Anasema inna masadaqatu lilfuqarai walmasakina wabni sabili walamilina alaihi. Mtazame mtume huyu anakuja kuweka umma sawa sawa. Sisi ilikuwa ukiwa nacho cha kwako, mtume anakuja kusema cha kwetu. Kwa mfano katika huu mwezi wa Ramadhani tunafunga, tunaelekea kwenye Idi. Siku ya Idi ni siku ya furaha. Mtume kakuta huku kwetu kila mtu anakula kulingana na nguvu yake, asokuwa nacho asile. Mtume akasema hapana, nimetumwa na Mungu kwamba aliye na kingi ampe ambaye hana. Sasa tumwache kumfata huyu mtu wa namna hii, tunamfata nani? Na akataja kwamba wapewe watu masikini, mafakiri, na watu wengi hawajui tofauti ya fakiri na maskini. Fakiri ni yule ambaye kama muhogo unauzwa shilingi 100, yeye ana senti 5, ndo fakiri huyo, au hana kabisa. Masikini ni yule ambaye muhogo unauzwa 100, yeye ana 50, hapati. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hawezi kutoka Maka akatembea dunia nzima, ana send message, akachagua watu kwamba nyinyi nendeni huku, nyinyi nendeni huku. Na sisi Afrika tukapata bahati, tukawa ndio watu wa kwanza kuupokea Uislamu baada ya wale watu wa Maka, kabla ya Waarabu wengine wote hawajapokea Uislamu. Ndio maana sisi hatuna tabu katika Uislamu. Walipokuwa wananyanyaswa pale Maka, kupigwa na kuuawa, Mtume akawaambia nendeni Afrika. Hakuwaambia waende Arabuni yoyote ile, kwa sababu alijua hawa ndo wale wale. Nendeni Afrika. Tena akawaambia kabisa kule Afrika mtakuta watu, nchi inaitwa Ethiopia, yuko Najashi, mfalme ana huruma, anawasikiliza watu. Waarabu wakatuma watu wengine kuja kutengeneza fitna. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema al-arabu ashaddu min al-kufri wan-nifaqi, Waarabu kwa fitna ni hatari na kukufuru. Maneno ya Mungu hayo. Sasa walipofika pale wakaona kweli, na wale pale wakaupokea ule Uislamu na wakaufanyia kazi, tukaupata mpaka huku kwetu. Hakuna mtu ambaye akiletewa kitu kizuri anakataa, hakuna. Na sisi uzuri wa Uislamu ndio uliotufanya tuingie katika Uislamu. Mila na desturi zetu huku zinatuambia twende uchi. Anakuja mtu anatupa nguo alafu tuseme hafai, haiwezekani. Huku hakuna kusaidiana. Anakuja mtu anasema saidianeni. Kwa hiyo Mtume akasema kama ni pilau zipikwe mji mzima, sio nyumba hii wanakula, nyumba hii hawali. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basharu kalbashar walakin laisa kalbashar.
Sasa mwisho tunasema hivi, sisi huku Tabora tuna ndugu zetu wako Ulaya, na hili ni somo maalum. Ukifunga mwezi wa Ramadhani inatakiwa zakatul fitri. Zakatul fitri maana yake kumuwezesha mtu naye ale kama wewe. Watu wanasema binadamu wote ni sawa, wengine wanakula pilau, wengine wanakula dona kwa maharage, alafu ndo itakuwa sawa. Hebu fanya mabadiliko siku moja kule kwa rais ipelekwe dona na maharage, alafu jela ipelekwe pilau kama hujafukuzwa kazi. Maana wanaita mchezo. Sasa ndugu zangu, haya tunayafanya hivi ili watu waelewe. Asiyoelewa Qur'ani sisi ilikusha define, ilikushafanya definition. Anayetaka afate, asotaka aache. Qur'ani imekuja kutufundisha kwamba msidharauliane. Leo hii hebu niambie we, kama unataka kwenda kwenye ofisi ya waziri mkuu, kwanza ukifika tu pale utaulizwa masala ambayo lakini ilikuwa kumuona Mtume, Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Ukifika unakuta, kwa sababu usalama lazima uwepo, unaulizwa ehe, shida yako, nataka kuonana na Muhammadi. Wanakinga wale uonane naye. Lakini sasa hawa watawala wa sasa watakuuliza una appointment naye, we ni nani na una shida gani? Mimi sina shida na wewe, na shida na huyo waziri mkuu au na shida na rais. Lakini kumuona Muhammad ilikuwa hakuna kikwazo. Hawa viongozi wa dunia wote utaulizwa maswali na utapelekwa na mabunduki hata kifaru, ndo uende ukaongee naye, na atakuwa mita 400, Muhammadi thuluthu mita, na mtapeana mikono. Huyu ndo Muhammadi bwana, mtu mwenye tabia njema, pamoja na kumkataa Mayahudi, lakini wanamkubali kwamba huyu ni mkweli na mwaminifu. Hatumtaki tu kwa sababu ye Mwarabu. Na wewe vile vile ndo unababaikia mahala hapo hapo kwamba hatukubali Uislamu kwa sababu umeletwa na Waarabu. Kitu kizuri bwana kimeletwa, tutaachaje bwana? We baki hivyo hivyo. Yuko rafiki yangu mmoja tajiri, alipopatapata pesa akawa na jeuri kidogo. Nikaambia Uislamu unakataza jeuri, akanambia we acha maneno ya Kiswahili hayo. Nikaambia hii Qur'ani na hadithi za Mtume unaniambia mimi Mswahili eh? Ama kwa hakika leo umeniudhi kupita kiasi, na mimi nimeshindwa kujiziwia. Haya maneno ya Mtume, maneno ya Mwenyezi Mungu, msidharauliane. La yaskharu qaumu min qaumi, huwezi kujua. Angalia yule mtoto kachukuliwa na Samia juzi tu hapa, ufalme wa Mungu, kaleta kelele kweli kweli, lakini alikushaandikwa yule mbinguni kwamba huyu atalelewa katika mahala pa kifalme. Kwani Musa namna gani? Mnamshangaa Samia bwana. Musa kalelewa kwa mfalme anayejiita Mungu, itakuwa huyu Samia anamuogopa Mungu? Kwa hiyo tunahitaji mlete zile sadaka zenu ili tuwagawie watu. Mashallah taala, tuna watu huku zakatul fitri, lakini kwa wale walioko maeneo ambayo hawana wa kumpa. Ikiwa wapo watu wa kuwapa zakatul fitri wapeni huko huko, lakini kuna watu wanaishi Ulaya ambayo kazungukwa na wasiokuwa Waislamu watupu na anafunga. Nyinyi diaspora tunawakumbusha, na hii sio lazima. Faman tabi'ahu fahuwa ahsan, atakayefuata atakuwa amefanya vizuri, wala isigeuke kuwa mjadala huu, wala hatuombi, tunawakumbusha. Kwa hali hiyo, mtakapotuma tutawapa, na sisi siku hiyo ya sikukuu ilije siku ya sikukuu watu wasonge ugali kwa maharage, na nyinyi mko huko Ulaya, mahala pa kupeleka hakuna. Si Ulaya tu, hata Tanzania na Afrika kuna watu wanaishi maeneo ambayo hakuna wa kumpelekea zakatul fitri. Basi tutumieni kwa namba yetu 0754 33 10 85. Tunapokea hiyo insha Allah. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.